111777, 0742111777. Piga simu au tuma voice note au tuma message ya kawaida au kupitia WhatsApp, tutapokea na tutamuuliza Eva hapa, na pia kama tumesisitiza kuwa taja jina lako na wapi ulipo ili iwe rahisi zaidi kuweza kufuatilia kama una changamoto yoyote ya ishu ya maji ya DAWASA.
Tumie lugha Ehe.
ya staha. Haya.
Haya nimuulize
Eva ilikuwa atuelezee kuhusu ule mchang, ile nani, the way ambao walikuwa wamepanga kama sio si, amesema sio mgao, but kuna namna.
Kuna upungufu kidogo.
Ehe, kwa hiyo kuna namna ambayo
Tumejipanga katika kuwahudumia.
ehe, sasa watu wengi hawajui kwa sababu sio wote ambao wako kwenye magrupu yale.
Ni kweli, asante sana. Kwanza niwashukuru wananchi ambao wanaendelea kuwasiliana na sisi na kuonyesha changamoto. Nimezichukua na pia kupitia simu yako ya WhatsApp, labda nitapitia namba zile na kwenda kuwasaidia direct.
Ah, okay, sawa. Asante sana.
Tuna maeneo kama Kinyerezi, tuseme kweli Kinyerezi kuna changamoto wana kama wiki ya tatu kwa baadhi ya maeneo kama Zimbili pamoja na Mongo la Ndege. Tulikuwa tuna matengenezo ya bomba kubwa eneo la Chokolini kule, na jana tulishinda, jana tulitoka kama saa 3. Hata nakumbuka tena nitafuta kwa ajili ya interview, nilimwambia ngoja tuangalie kama tutatoka kwa mapema tukamilishe hii kazi.
Ah, okay.
Tulikuwa Zimbwili, tulikuwa Kinyerezi, tulikuwa Kibada, lakini mda wangu Kimaro na wa Kinyerezi sio Kimaro, ananiambia mtaa wa Kibaga hakuna miundombinu hii, nadhani haiwezekani. Nitafuatilia. Tumeshasambaza mtandao kwa zaidi ya asilimia 95 kwa eneo letu la Dar. Kwa hiyo inawezekana hapati maji, lakini mtandao wa maji umeshafika. Nikasema na hii changamoto. Tuna Kibamba anasema kwa nini serikali ikiwepo sehemu basi ikishaondoka basi wananchi wapate maji. Na tutafuatilia, lakini tunachojua kwamba hatufungamani, mwananchi wote anatakiwa kupata maji.
Sawa sawa.
Hii ni dhamira ya DAWASA kuhakikisha kila mwananchi ana maji. Hatupeleki pale kwa sababu kiongozi fulani yupo. Kesho akiondoka wale wananchi watakuwa stranded. Hatufanyi hivyo.
Nadhani ya kufuatilia kwa sababu ameongea passionately huyu hapa.
Na anachoongea ni kweli, kwa sababu kweli ofisi kuhama upande wa kushoto ikahamia pale Luguruni, inawezekana kuna changamoto tu ya kwa pale, lakini hatuhusishi na siasa.
Baada ya ile ofisi kuhama, eh?
Maji sio siasa. Ukiweka maji siasa, maana yake utashindwa kuhudumia wananchi. Kuna watu utawafeva, kuna watu utawapa maji.
Kutesa kwa zamu.
Saranga Golani, jana tulikuwa Saranga mpakani, tulikuwa Golani. Hawa tuliwaambia kwamba Jumamosi maji yatakuwepo.
Jumamosi hii inakuja, kesho kutwa.
Jumamosi hii, Yes. Na tulikuwa na mtendaji mkuu wa DAWASA Mhandisi Bwire, na anasema ndio maana tulitoka jana usiku, tulikuwa tunapitia maeneo yote ambayo yana changamoto kutokana na bomba kubwa la Kinyerezi. Hawa wanalishwa na bomba la Kinyerezi.
Okay. Kimara.
Saranga yeye wamehamia Kinyerezi.
Saranga.
Wako Kimara lakini wanahudumiwa na DAWASA Kinyerezi.
Ah, okay. Ah, okay.
Eneo gani Jumamosi msana?
Ni hapa Golani pamoja na mpakani. Saranga mpakani na Saranga Golani.
Haya.
Aya.
Saranga Golani, jiandae Jumamosi hii maji yanapatikana kwa wingi sana.
Waamke mapema watenge maji.
Kabisa.
Mi nakumbuka kwa kipindi kile ambacho kulikuwa kuna tatizo la maji ile kabisa ilitangazwa ile.
Ile 2022 ilikuwa crisis fulani hivi.
Yes. Nakumbuka nikaongea na Nelly. Hivi Nelly yuko wapi?
Neli bwana amekuwa promoted, ndio mkurugenzi mkuu mamlaka ya maji Mwanza.
Wacha wewe.
Mwaka wa pili wa tatu. Dada Neli ni mkurugenzi.
Daneli nitafute basi jamani.
Tutampa salamu.
Nakuomba fikisha.
Kule kuna shida ya maji kweli?
Wapi Mwanza?
Sina pump tu kwenye ziwa. Pump tu.
Hujatulia. But nakumbuka alinishauri kipindi kile akaniambia faster faster nunua sim tank. Yaani kulikuwa kuna sim tank katika nyumba ile, lakini akaniambia ongeza la ziada.
Yes.
Ili unapopata maji, yani hifadhi maji ya kutosha. Sisi wakati tuna tabia ya kusave maji, tunahifadhi kwenye yale yanaitwaje madiaba yale unayo matatu manne unaona tosha.
Unadhani yanakidhi.
Sim tank. Nikanunua sim tank na hamanalo. Nikanunua sim tank kabisa, najazaga maji pale. Kwa hiyo hata kukiwa na shida ya maji, kukiwa na uhaba wa maji, unakuwa at least una survive for a while. At least yale maji ya chooni pale au maliwatoni tuseme, maji ya kupikia na maji ya kuoga yanakuwa yapo. Kwa sababu sio lazima sio lazima udeki nyumba kila siku, but at least vile vitu vya muhimu, kuoga, kupika na of course maji ya kunywa.
Haukwami. Na hii ni Dar es Salaam. Very true.
Kwa hiyo ukihifadhi vizuri unakuwa uko salama zaidi.
Unajua changamoto unayopata nini? Sasa wananchi wa Dar tuna kampeni sana kuambia nunua masim tank. Majibu tunayopata kwa wananchi hawataki.
Kwa nini?
Sijui wanakwambia usimpangie, anataka apate maji muda wote, lakini ukamwambia tunavyo changamoto ya namna hii.
Hata kununua. Ni gharama.
Lakini pia kumbuka pale mitambo iko tangu mwaka 1950. Kwa mtu mzima anaanza kuumwa leo mgongo, kesho mguu.
Ni kweli.
Nayo mitambo nayo ni kitu ambacho kinaenda kikiwa kina changamoto. Leo uzalishaji umepungua, leo pampu imeharibika. Kwa hiyo tunataka watu na nchi wawe na vitu vya kuhifadhi kwa muda mrefu, ili inapotokea hata changamoto katika mitambo mikuu ya kusambaza maji, wawe na hifadhi kidogo ya siku mbili tatu, wakati mamlaka inashughulikia. Ila ukija kwa wananchi wa Dar huwa hawapendi sana swala la simte, ila kuambia watafute vifaa vya Kuhifadhi maji.
Kweli.
Ya kuhifadhi
Nakwambia mimi nataka mnipe maji, msilipangie ninunue Simtank.
Sasa upande mmoja kwamba kuna kipindi ambapo uzungumzie kidogo kuhusu uzee au kutumika sana kwa miundombinu kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Kuna kipindi ilifika hadi almost 70% ya maji ambayo yalikuwa yanatoka kwenye eneo husika, iwe ni Ruvu juu chini au wapi, yalikuwa yanapotea huko njiani.
Ndio.
Kuna ripoti ilitoka nakumbuka like 10 years ago, upotevu wa maji kwa sababu mbalimbali.
Ya upotevu wa maji. Ndio.
Kuna moja ni miundombinu ambayo imezeeka, labda changamoto miundombinu. Kuna nyingine ni hujuma pia. Kuna mtu mwingine ana shamba lake. Hizo kesi hizo sasa hivi tuambie kuhusu miundombinu, tuambie pia kuhusu watu ambao wanafanya ndivyo sivyo katika miundombinu hiyo.
Au ambao wana biashara zao. Kwa hiyo mimi nimeona kwenye group leo watu walikuwa wanalalamika kwa watu wa biashara zao za kusambaza maji.
Wana maintain matatizo. Yeah.
Kwa hiyo wanatengeneza tatizo ili waweze kunufaika. Hiyo nimeiona humu.
Haya.
Asante. Upotevu wa maji tunaita non revenue water, ina sura mbili. Ina sababu ya commercial kibiashara, lakini ina physical. Tukienda kwenye physical ni hizi mnazoziona sasa, mabomba yamepasuka, miundombinu yetu ni chakavu. Kwa hiyo serikali inakuwa na mipango ya muda mrefu na mifupi ya kuboresha miundombinu ya maji ili kukidhi hitaji la wananchi, lakini pia kwa ukuaji wa mji unavyokuwa, Dar es Salaam unakuwa, watu wanaingia na kutoka kila siku, lakini kuna wale ambao bado tumebakia. Umetoka zako Dodoma, umetoka zako Kigoma, umekuja kutafuta maisha, umebaki hapa, unamleta ndugu, unamleta ndugu, watu wanazidi kuwa wengi. Kwa hiyo serikali inawekeza kwenye miundombinu hiyo. Ni physical loss ambayo sasa tunasema ni uvujaji na miundombinu. Lakini commercial loss tunaipata kwenye vitu kama mita. Unaweza kukuta mita yako ni mbovu, inatembea tu upate maji.
Ah, inawezekana.
Mita inavuja, inawezekana.
Inatembea bila maji?
Maanake inatembea, yani unakuta mita ukienda nje inatembea, lakini ndani ule upepo sasa. Kuna message ambazo umeziona hapa Evans. Wanakuambia upepo unatembea tu inalika.
Yes. Yes.
Inawezekana mita imeshapita muda wake, lifespan imeshaisha. Tuna miaka 3 mpaka 5 hizi mita. Kwa hiyo inakuwa ni hasara ya mteja, lakini pia ni hasara ya mamlaka. Kwa hiyo kuna muda unafika unakuta DAWASA tunasema tuna kampeni ya kuondoa mita chakavu. Kwa hiyo kama una mita yako ina zaidi ya miaka 3, ripoti tuje kuiondoa ili isikupe wewe mteja hasara.
Kuna njia ya kujua mita ile mita ina muda gani? Kuna njia yote ya kujua kwa kuiangalia hivi?
Kuna barcode ambazo zimebandikwa kwenye ile mita. Sisi kama wataalamu tukija pale tukiangalia tunajua hii hapa ni ya 2022, 26 inatakiwa iondoke mtaani.
Miaka mingapi ndio mtu aanze kugundua?
Kuanzia miaka 3 mpaka 5 tunabadilisha mita. Kwa hiyo kuna zile za lifespan ya miaka 3 na kuna zile za miaka 5.
Okay. There you go.
Mimi nina messages. Jamani, swala la maji huku Tabata Segerea ni maximum 1 au 2 kwa mwezi.
Segerea wanapata maji. Segerea ipi? Maana yake najua Segerea wanapata mara 2 mpaka mara 3 kwa wiki.
Mama Kajal, ni eneo gani Tabata Segerea akasema?
Yes. Ipi?
Eneo gani exactly? Tuambie ili Eva achukue nani? Achukue maelekezo hayo ya wapi ulipo. Kwangu leo sina hata la kuchangia, na wasikiliza na wafuatilia kwa uzuri sana, ila maji muhimu huku Kinyerezi huku aibu. Ivan mdau wa Tabata Kinyerezi. Okay.
Nimesema tuona changamoto hiyo tu, kwa hiyo imeisha jana, baadhi ya maeneo tumepita.
Ah, jana mmepita kule kwenye ile bomba lile.
Ndio huko tulikuwa na tukaahidi sasa Saranga, ndio tukasema Saranga Jumamosi tutakuwa na shamra shamra za maji.
Ehe. Ndio. Okay. Basi sikilizieni hiyo Jumamosi afu mtatupa feedback, tutaifikisha. Huko kwetu Segerea, Segerea. Huko kwetu Segerea mtaa wa Rupia maji huwa hayatoki miezi 2 hadi 3. Na wakati ofisi za DAWASA ziko karibu mita 400 tu kutoka mtaa wetu.
Na wao hawana maji.
Khalfan Said wa Kigamboni, Dar es Salaam. Mi naomba nimuulize au kujua kwa Daeva kuhusu kulipia bili ya maji. Utakuta kuna nyumba ina watumiaji wengi wa maji na bili itasoma kubwa ambayo ukiangalia utasema hii inastahili. Lakini kuna kipindi watumiaji wanapungua au mmesafiri familia nzima kwa muda kama mwezi kasoro, ukirudi unasomewa au unatumiwa bili ile ile, hapo huwa inakuwaje?
Huyo upepo umetembea hapo, inawezekana.
Ndio nilikuwa nasema pia ukiacha hivyo Evans, lakini pia ni muhimu kukagua miundombinu. Kama mlikuwa 7 mnaletewa unit ya shilingi 30,000, alafu umesafiri labda miezi miwili, wamebakia watu watatu, bili ile ile. Hakiki nimetumiwa hii lakini hapana sikuwepo. Tuna room ya kufanya ya kwa pili ya kwamba hii sio sahihi. Naomba kabla sijalipa nijiridhishe na niridhishwe tu na afisa wa DAWASA.
Kuna mafundi ambao huwa wanapimaga power loss. Sawa? Kwamba umeme unatoka kwenye unaingia kwenye nyumba, sawa? Na ile ambayo inapatikana kwenye nyumba yenyewe, kwenye main meter hapa kati wanapima kwamba kuna loss kiasi gani.
Ndio.
Kwenye issue ya maji, nyinyi mafundi kwamba naweza kupima kwamba hapa kuna sehemu kuna upotevu wa maji.
Tunapima, ndio nasema tunaanza kwenye mita. Mita kwanza ndio kiunganishi cha kwa mimi na wewe. Mimi na wewe tunafahamiana kupitia mita.
Yes.
Kwa hiyo tuna utaratibu wa kupima kiasi cha maji kinachoingia, lakini kiasi cha maji ambacho kinapotea. Kabla ya mita ni ya DAWASA, lakini ikishapita kwenye mita hiyo ni ya kwako mteja.
Okay.
Yes.
Mimi nipo Mbagala Kizuiani, maji hayapatikani mwezi wa pili huu.
Kuna watu wamekaa bila maji muda mrefu.
Ngoja nikwambie kitu Barbara.
Yeah.
Wananchi anavyokuambia hana maji miezi miwili au mwezi moja, ni kwamba ni wale wananchi ambao nasema zamani walizoea kupata maji kila siku. Sasa tunawapatia maji mara mbili mara tatu kwa wiki. Na kuna wengine ambao kwa nature ya huduma au ya miundombinu anapata mara moja kwa wiki. Hawa wananchi huoga mara nyingi kwa sababu tunawajua wateja wetu. Unajua uzuri ukishamjua mteja tunawafahamu wateja wetu. Huyu anakuambia sijapata maji miezi miwili. Lakini ukienda kwake ukiangalia bili, nikimwambia naomba nitumie account number, inasoma 6 unit, inasoma 5. Maana kwa wiki kapata maji mara moja, kapata mara mbili.
Hebu moja tuma namba hapo jamani, usikaanze kusema maneno kwamba
Atume account number tuangalie hapa, alafu nikwambie huyu hapa ana unit mwezi uliopita ametumia kiasi gani.
Tuma account number yako tuangalie.
Anaitwa nani?
Msituambie miezi miwili mitatu bila ushahidi.
Kuandika jina lake. Ambao upo Mbagala Kizuiani.
Yes.
Namba yako inaisha na 65.
Yeyote ambaye anasema hamna maji miezi miwili mitatu, naomba tafadhali tuma namba ya mita tuangalie hapa. Sisi tunasema tu hapa maji hayapatikani.
Sawa. Ni kweli.
Kumbe ni maji ni machache, yanapatikana kidogo kidogo.
Naitwa Nyoni, swala la maji Saranga halijajibiwa. Kuna mtu ameuliza, ndio yule ambao umemwambia Saranga ni Jumamosi.
Ni Jumamosi, Saranga Golani pamoja na Mpakani.
Yeah. Yes. Harmony Edieli wa Charambe,
Huyo Mbagala.
mnaotegemea maji kuletewa na serikali mtasugua sana. Huduma sahihi ya maji ni yale ya maji binafsi, ndio maana huku mabomba baadhi yaliondolewa. Yana ukweli haya?
Hatukatazi watu wa huduma binafsi, lakini pia kuna namna ambayo na sisi tunawasimamia.
Okay.
Inapotokea una kisima chako, unatoa huduma, siku itapotokea tatizo sasa serikali haikuulizi au wananchi walalamiki nyumbani kwa Evans.
Hapo sasa.
Nilikuwa napata sema serikali imetuletea magonjwa ya mlipuko, imetuletea kipindupindu, imetuletea magonjwa ya tumbo, kumbe maji yalikuwa hapa.
Wakati maji mlikuwa mnachukua ya
Kwa hiyo sisi kuna namna tuna monitor hao waliochimba visima. Hatukatai hii nani partnership ipo, hatukatai, lakini tunawa monitor kuanzia wanapokuja kuomba uchimbaji wa visima.
Yes.
Kuna wenzetu wa DDCA wanatoa kibali, lakini wanaangalia vitu vingi. Ubora kisima eneo lako. Kuna wengine wanachimba kisima, choo kiko pale, kisima hiki hapa.
That's the problem.
Inapokuja tatizo unaambiwa tulitumia maji. Maji ya wapi? Wanakuambia tu maji ya fulani, lakini watu wanakuwa serikali imesababisha maji hivi na hivi. Kwa hiyo tuna namna ambayo tunawa monitor, lakini pia tunapata taarifa zao za kila miezi mitatu, tunaangalia ubora wa maji, tunaenda kuyapima, na kama ni hayafai basi tunashauri kisima kifungwe.
Safi sana. Sawa sawa.
Kama kinakuwa treated tunawapa dawa za kutreat. Kwa kila baada ya miezi mitatu, miezi sita tunawasimamia hawa wenye visima, ili kama hiyo sehemu miundombinu ya maji ya serikali haijafika, mfano ya DAWASA, tunawaruhusu wahudumie wananchi. Sasa ndio maana tunakuwa walinzi wa afya za wananchi.
Sawa sawa.
Indirect sisi hatupo pale, lakini tuko kwa ajili ya monitoring ya ile huduma ya maji.
Hiyo shida ilitokea sana miaka kama 20 iliyopita, 25 hapo Nairobi, kwamba watu walikuwa wanachimba sana visima na ikasababisha mpaka mabadiliko ya water table kwa sababu ilikuwa hayasimamiwi.
Ndio. Kabadilika.
Changamoto ikaanza kuwa kubwa sana because unaona ngoja nikiongea huko, ndio maana vile vibali ni muhimu.
Ni muhimu sana. Yaani unakuta na kisima uniambie nipe kibali umekitoa wapi? Hii monitoring tunakuwa na fomu, hii monitoring wamepita lini hao? Hauwezi kukaa miezi miwili, hauwezi kukaa miezi mitatu, hauwezi kukaa mwaka mzima ukasema sijawahi kuona watu wa DAWASA wanakuja kunihudumia. Ni hatari kwa afya. Maji ni uhai.
Safi sana. Tutakuja sasa kwenye ahadi ambayo ametoa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusiana na kitu kinaitwa water grid. Nyinyi mmeshapewa hizo taarifa?
Tunakijua kwa sababu ya maji, kama ilivyo ya umeme sasa ya maji.
Mimi najua grid ya taifa ya umeme. Nisaidie sasa kuelewa ni nini.
Gridi ya maji ya taifa ni mtandao wa maji unaounganisha kama ilivyo wenzetu wa TANESCO wana gridi ya taifa.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtandao wa maji ambao tunakuwa tutaufahamu sasa. Unafanya tunaanzia Mwanza, tunakuja line yote ya Tabora, sijui unakuja Shinyanga, Singida, Dodoma. Kwa hiyo inakuwa ni mtandao wa maji mrefu. Lakini maji ilikuwa ipo.
Ilikuwa haipo kama hivyo.
Na haya maji yanakuwa na chanzo chake rasmi. Kama wanachukua chanzo kutoka Ziwa Victoria. Kwa hiyo kama mfano sasa hivi wameanza grid hiyo, maji wameshafikisha Singida. Kutoka Ziwa Victoria kule Mwanza kwa Dada Neli. Kwa hiyo wanataka mpango wa kuyasogeza Singida, Dodoma, Morogoro, Dar, wapite hivi Mtwara.
Ngoja, yani Dar es Salaam tupate maji ya Victoria.
Inawezekana kwa sababu ilianza, sio imeanza leo, ni kitu kimeanza miaka hiyo.
Okay.
Fikiria ilitoka Mwanza, sasa iko Singida.
Kwa hiyo sio kitu cha mwaka mmoja, imetembea.
Imetembea.
Kwa hiyo tunajua siku moja na sisi watu wa Dar es Salaam tutafikiwa na grid.
Maji kutoka Mwanza kuja huku, maji imechoka sana.
Habari jamani. Maji changamoto, kama mimi nipo Kimara Golani, shule ya msingi Kimara Golani B, maji hayatoki na sisi maji yetu tunachukulia Kinyerezi, tuna mwezi unaenda.
Golani tulikuwepo hapo jana.
Watoto wananyonyoka nywele za utosi kwa kubeba maji. Mama Amini, DAWASA wamewahakikishieni kuwa Jumamosi maji yatatoka. Kwa hiyo anzeni tu kuandaa vyombo
Mazingira.
vya kuhifadhi maji.
Yes.
Mburahati maji hamna, hamna National Housing.
National Housing, Mburahati National Housing maji yapo. Naomba niwaonyeshe hata message jana mafundi walikuwepo hapo.
Kichina. Kweli?
Kazi ilikuwa inaendelea. Siwezi kudanganya.
Okay, so ni National Housing na maziwa. Anaitwa Fatuma au Feti, maji hayatoki kwa uhakika.
Hapana, jana tumeshinda na maji National Housing, tumeshinda na maji National Housing Mburahati.
Au kuna wafanyakazi wanawashia nyinyi, alafu mkiondoka wanazima tena mtambo.
Hapana, hapana.
Sidhani.
Inawezekana kweli?
Mburahati National Housing, ukiangalia Evans huyu hapa, Mburahati National Housing kwa muda gani huo? Saa 3 na dakika 28.
Usiku.
Saa 4 na dakika 48.
Usiku. Na 48, yes. Walikuwa wanahakikisha maji yanafika.
Mburahati NHC, serikali ya mtaa, huduma ya maji.
Unaona wameweka na location. Kwa hiyo kwamba ni kazi zilikuwa zinatumwa zinaendelea za kuboresha huduma ya maji kwa wananchi.
Okay.
Sasa kama ni kazi ni tatizo binafsi, baadaye nitatoa namba ya simu kwa ajili ya kuomba wawasiliane na sisi.
Of course. Tunaenda pia kwenye Tekelinalokujia punde si punde, ila kuna message hapa, tumalize na hii hapa afu ka break and then teke.
Absolutely.
Sawa.
Absolutely.
Hongera kwa mada nzuri ya maji, maji ni uhai, tunashukuru sana, Ubungo yapo. Mwisho, kwa hiyo Ubungo wanafurahia maji.
Ngoja kwanza.
Ubungo.
Ubungo, ngoja kwanza.
Ubungo ipi?
I've experience.
Ubungo ipi? Au
Sindize najuaje? Labda na Kimara. Hata mfano Ubungo pale makuburi.
Most probably.
Makuburi wanahudumiwa na DAWASA Tabata.
Kuna changamoto pale? Ni muda mrefu.
Hapana, ila wanapata maji kwa awamu. Yaani hakuna changamoto, lakini inawezekana wanapata maji mara mbili au mara tatu kwa wiki.
Kwa wiki? Sure.
Kuna makaburi, kuna sehemu moja maarufu. Nitaikumbuka. Ni huko huko.
Tutaongea pale.
Sawa. Kwa hiyo
Pale una jambo? Pale una jambo.
Ana la kwake.
Mekata umeme, mekata na maji.
Evans, you're silly.
Natani, it's a joke. It's just joking.
You're very silly.
Thank you very much.
By the way.
Yes.
Haya, kwa hiyo Ubungo wanashukuru. Yapo yes, alafu anasema nampongeza Wandera, Wandex.
Tunashukuru sana mtu wa Ubungo.
Mbona kama unapaliwa ghafla?
Nampongeza Wandera aka Wandex. Wandex ni producer wetu hapa kwenye Big City Breakfast kwa kutimiza miaka 27 leo.
Producer.
Happy birthday Wandera, mimi ni mama yako, Mama Wandera. Shukrani zangu nyingi sana kwa kiongozi Evans Bukuku. Hey, Wandex, happy birthday.
Asi happy birthday bwana Wandera. Hatujui.
Kimya kimya mamake kalisanua. Asante Mama Wandera pia kwa kuendelea kusikiliza. Oh, this is such I say.
Very nice. Hey, touching.
Wazazi ambao wana nani?
Na wanafuatilia mienendo ya watoto wao.
Na pia wana support.
Yes.
Wana support kazi ya mtoto wake. I say. Ndio maana wewe unachezaga chezaga zile nyimbo asubuhi, unampigiaga mama yako picha, unamwambia mama mimi ndo nachagua hapo.
Very nice. Nipo wimbo sasa hivi kabla Barbara hajaja.
Kivuruge kabla hajafika. Leo tuna sing along Thursday, sio tu kwenye Big City Breakfast but lakini tuna
Karaoke hapa Punchline hapo baadaye saa 1.
Pantani, Amani na Big Pin. Talk to you katika Big City Breakfast. Good morning.
Penzi wangu, you're so sexy.